Bongo5, home of entertainment.
Jina langu halisi la wazazi ni Mbaraka Abdallah, lakini jina la kazi naitwa NIGGA. Ni msanii wa kizazi kipya kwa upande wa Zanzibar hapa na ni mwimbaji. Mziki wa Zanzibar ni mziki ambao unapiga hatua na kurudi nyuma, unapiga hatua na kurudi nyuma, bado haujakaa katika ile eneo ambalo linatakiwa ikae. Sababu kubwa ni kwanza wasanii sisi wenyewe, alafu jingine naona kwamba hizi media na wale ambao wadau halisi ambao wanasimamia swala la muziki hapa. Kubwa tatizo ni hili, unajua bwana, tusifichane kwamba msanii mwenzake media na media mwenzake msanii, kama mpira, kama movie na kila kitu. Unajua media zina mchango mkubwa katika kukuza jambo katika jamii na kulifanya jambo lile liwe linavutia. Kwa hiyo mimi naona tatizo ni media, japokuwa media Zanzibar sasa hivi zimeongezeka, zipo nyingi. Kipindi ambacho sisi tunafanya muziki ilikuwa kuna media moja tu ambayo ilikuwa inaitwa Spice FM. Hii ilikuwa ikifanya vizuri kwa sababu ilijitolea kwa hali na mali katika kusaidia muziki, lakini sasa hivi tunakuta kidogo kuna kama kafigisu figisu hivi katika masuala mazima. Nashukuru Mungu alhamdulillah. Kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa kuna teteresha, lakini sasa hivi tumeunda chama cha wasanii hapa Zanzibar kwa ujumla wake, kinatukusanya pamoja, tunakuwa tuna neno moja, tuna malengo mamoja na tunaanza kuendelea kidogo. Nafikiri tutapiga hatua. Makundi mengi ya muziki huwa yadumu kwa sababu unajua watu wale ni watu ambao pengine watatu au wanne, kila mmoja anakuwa na lengo lake katika akili yake alipojiwekea. Na kwa sababu hiyo unakuta kila mtu anahitaji mafanikio katika pale. Kwa hiyo anaweza kaona mwenzake labda wanazulumiana au wanazidiana na kila kitu, au kuna mtu tu alishawishiwa na mwenzake na mtu kwamba wewe uko vizuri zaidi ya wale, unaweza ukafanya peke yako na jambo lako likaenda, na vitu kama hivyo ndio sana vinavunja mambo. Mipango yangu ya muziki kwa ujumla ni kwamba nataka nipige hatua, nataka kwamba nifanye kazi kwamba niwe kama Enai, nifanye kazi ambayo watu wanielewe na nipate heshima katika jamii, ivuke katika Zanzibar na Tanzania na Afrika nzima. Kwa hiyo mipango yangu natumai kwamba nyuma ya wadau wangu ambao wananisaidia kama kina Mas na watu wote ambao wapo hapa Zanzibar, kina Zoro na wengineo ndio kwa na medias, watanisaidia katika hili kufanikisha malengo hayo. La mwisho la kuambia mashabiki zangu ni swala zima la kutoa sapoti kwanza kwa wasanii wa nyumbani kwao kwanza, kwa sababu tukisema Dar es Salaam tayari mziki ushapiga hatua na washafanikiwa, lakini sasa wewe msaidie huyu msanii wa hapa nyumbani kwako ambaye kidogo mziki wake unasuasua, unarudi nyuma na kwenda juu. Kwa hiyo wasaidieni wasanii katika kuwapa support, kuwasaidia, na wanapofanya shughuli zao muwe mnaenda na muwe mna support kwa kuonyesha kwamba hawa ni watu ambao wanapata respect fulani, na pamoja na serikali kwa ujumla kutuwekea kitengo maalum au bajeti maalum ya wasanii kwamba wapige hatua. Hilo tu ndio naloliona. Nimewahi kuomba, nilishawahi kumwomba Alikiba msaada na akataka kunisaidia tu sana, na mpaka leo naamini ananitafuta kwamba kwa nini tena ile project yetu haijaendelea. Kuna producer kuitwa Shirko pale da anataka nisaidie, kuna producer pale wa kuitwa Lamal alikuwa anataka nisaidie, kuna nilishai kufanya kazi na Mandojo na Domokaya pia wanataka kunisaidia. Natumai kwamba nitakapoendelea kufanya hizi shughuli nitapata msaada. Alikiba ni msanii ambaye ni star na ni msanii ambaye anajitambua na ana heshima yake na anajitahidi kujiweka katika mtu ambaye si wa skendo. Anajitahidi kutumia sauti yake kumfanya kama Alikiba bila kutumia nguvu nyingine. Kwa sababu Alikiba, niseme kwamba Alikiba nilianza kujuana naye tangu sio Alikiba. Maria pale Alikiba mlishirikishwa tu, tukawa tunapenda freestyle mimi naye hivi, kwa maana najuana naye tangu hakuwa Alikiba. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunajuana sana. Hapo namna noma, na mimi nashukuru sana kwa upande wenu kwa kutusaidia sisi, kutusupport na kutaka kutuonyesha katika jamii watu waelewe sisi nani na tunafanya nini. Asante sana Bongo5.
Bongo5, home of entertainment.